After a push and pull over clearance to hold campaigns at the Tononoka grounds in Mombasa, Deputy President William Ruto finally landed at the same grounds today afternoon for a last-term offensive in Mombasa. Ruto had been denied permission to use the grounds as President Uhuru Kenyatta, who was also in Mombasa, was expected to campaign for Azimio's Raila Odinga at the same venue.
Yote yawezekana. Yote yawezekana.
Accompanied by Musalia Mudavadi of ANC, former Nairobi Governor Mike Sonko, UDA gubernatorial candidate Hassan Omar, Nyali MP Mohamed Ali and other allies, the second in command called on Mombasa residents to change their political direction and vote in the Kenya Kwanza government in the Tuesday's general election.
Na mimi nataka nikushukuru my brother Sonko kwa kukubali kusimama na ndugu yetu Omar Sarai ili tuweze kutengeneza ile coalition ya watu ambao watakomboa Mombasa.
Kwa vile mlivyojitokeza leo kwamba Mombasa ni UDA Kenya Kwanza, tuone mikono ya Kenya Kwanza.
Mombasa, eh? Mombasa!
The Kenya Kwanza bandwagon seeking to neutralize Raila Odinga's popularity in Mombasa in the coastal region.
Hawa majamaa tayari wanajua tutawashinda on Tuesday, na ndio sababu wako na tunjama nyingi, wanatengeneza opinion 10, opinion poll 10 kwa wiki 2. Yaani hata ile uongo wanaeleza wenyewe hawaiamini. Harambee!
The second in command further launched salvos at the Azimio coalition, saying their promise to resolve land injustices at the coast is not sincere.
Tutatumia pesa ya serikali kununua zile shamba zote za absentee landlords. Tutanunua ekari milioni 1 za absentee landlords ili tuweze kuwafanya watu wa hapa pwani waweze kuishi sio kama masquatter katika ardhi zao, waweze kuishi kama wenyeji.
Top on the agenda, the Kenya Kwanza Brigade said would be to restore the country's economy and reduce the high cost of living.
Kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu, tarehe 10 mkinichagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nitasign executive order kwamba port operation zirudi hapa Mombasa, vijana 7,000 wa Mombasa waendelee na kazi zao.
Early in the day, Ruto toured Makueni County in Ukambani, where he wooed the region's kingpin Kalonzo Musyoka to join the Hustler Nation, with only 4 days remaining to the election day.
Acha nione kura ya Ruto kule.
Giverson Maina, K24, Nairobi.